Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Bibi Christina Solomoni Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bibi Mndeme anachukua nafasi ya Bibi Sofia Edward Mjema ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Rais Dr. Samia amemteua pia Dr. Francis Kasabubu Michael kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Michael alikuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, Mheshimiwa Rais amemhamisha Mheshimiwa Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Bwana Omari Tabweta Mgumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kwa upande wa makatibu wakuu, Mheshimiwa Rais amemteua Dr. Tausi Mbaga Kida kuwa katibu mkuu wa Ofisi ya Rais Uwekezaji, Bwana Juma Selemani Mkomi kuwa katibu mkuu wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Balozi Samuel William Shelukindo kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Caroline Ignatius Nombo kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Bwana Gerard Geoffrey Mweli kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Dr. Saif Abdallah Shekalaghe kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, Bwana Kheri Abdul Mahimbali kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini, Bwana Mohamed Abdullah Hamisi kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Aidha, Mheshimiwa Rais amewabadilisha wizara makatibu wakuu wafuatao: Profesa Riziki Salias Shemdoe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. John Anton Jingu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Jim James Yonazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Bwana Adolf Ndunguru kutoka Wizara ya Madini kwenda Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na Mhandisi Anton Damian Sanga kutoka Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Vilevile, Mheshimiwa Rais amewateua naibu makatibu wakuu wapya wafuatao. Dr. Wilson Mahera Charles ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, anayeshughulika na masuala ya afya. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Charles alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Sospeter Mwambile Mtwale ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtwale alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Franklin Jason Rwezimula ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, anayeshughulika na masuala ya elimu ya msingi na sekondari. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Rwezimula alikuwa meneja wa NEMC kanda ya kati. Dr. Hussein Mohamed Omar ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Omar alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya makamu wa rais. Bwana Cyprian John Luhemeja ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Luhemeja alikuwa afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Bi Lucy Dominico Kiabemera ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Bi Kiabemera alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya pamoja na naibu mawaziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu tarehe 27 Februari 2023 saa 10 jioni Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Taarifa hii imetolewa na Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, tarehe 26 Februari 2023. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Abdullah Abeid.